Na kuna uwezekano mkubwa ikawa yeye ndo alimpropose.
Kocha mara kwa mara
Yes, kwa sababu yeye ndo miongoni mwa last signs ambazo zimeingia ndani ya Young Africa. Kwa hiyo kuna uwezekano ikawa amempropose, ndo huyu ameletewa na ndio ameanza kumpa nafasi ya kucheza, na good thing ni kwamba akapewa nafasi ya kucheza na akafanya vizuri, na mwenyewe Boeli anafahamu kwamba ameingia ndani ya Young Africans, kuna ushindani atakutana nao kutoka kwa Dube Prince, so kumuita kwenye kikosi chao Conte. So kwangu mimi ni moja ya viungo bora ambaye wasifu wake unaeleza. Set pieces ni half chance, lakini anaweza kuconvert na kuifanya nafasi kwa maana ya kufunga. Mchezaji ambaye akipata penalty ana convert kwa 100%. Mchezaji ambaye ana nafasi ya kufunga kwenye open play. Mchezaji ambaye ana nafasi ya kutengeneza assist kwa wenzie. Mchezaji ambaye ana nafasi kubwa ya kucreate chances kwa wenzie. Simply Jean Charles Ahoua ndo mchezaji mwenye namba bora kuliko wachezaji wote ndani ya ligi kuu.
Sawa bwana, mimi ni Rashid Kasim. Bwana, siku ya leo bwana, nataka tuchambue ama tupate nafasi kubwa zaidi ya kuzungumzia ishu ya usajili, kwa sababu toka dirisha hili la usajili lilipoanza hatujazungumzia hicho kitu. Binafsi sijapata nafasi ya kumtafuta mchambuzi tukajaribu kutazama usajili ambao umefanyika kwenye vikosi vya Simba, Yanga, Azam, Singida, kwa maana ya timu zote ambazo zitashiriki ligi kuu kwa msimu ujao. Lakini kwa leo nataka tutazame tu kwa nafasi hii tuwatazame Simba pamoja na Yanga, maingizo mapya na wachezaji ambao wamewaacha. Hawa wapya watakwenda kuwa na faida kiasi gani, ama watakwenda kuingia moja kwa moja kwenye timu kwa namna gani, lakini pia walioondoka athari zao. Lakini mimi nikawa nimempata Gharib Mzinga, huyu ndio nataka tumsikilize uchambuzi wake, ambapo kwanza tuanze kwa kuwatazama Young Africans. Gharib, mimi nataka tuanze kuwatazama Young Africans. Miongoni mwa sajili ambazo zilizungumzwa sana, ninavyokumbuka mimi, kama nitakuwa sina kumbukumbu nzuri, ni kiungo wa kati, namzungumzia Moussa Balla Conte. Kwenye usajili wa dirisha hili ndio alizungumzwa sana, na sasa yuko kwenye timu ya wananchi, nazungumzia Young Africans. Ni usajili wa namna gani, wakati pia tunaangaza na wachezaji wengine waliosajiliwa kwenye kikosi cha timu hii?
Yes, kwa Moussa Balla Conte ni kiungo wa ulinzi ambaye ni miongoni mwa viungo wazuri wa ulinzi. Ni kiungo ambaye tuliona vita yake wakati anahitajika katika dirisha hili la usajili. Vita ilikuwa kubwa, na hiyo kwa sababu ya daraja lake la ubora. Ni moja ya viungo ambao tulifanikiwa kumuona vizuri kabisa katika CAF Confederation Cup. Alikuwa na kikosi cha Sfaxien, alicheza kwenye group moja la Confederation sambamba na Simba ya Tanzania, sambamba na Bravos do Maquis ya Angola, sambamba na CS Constantine ya Algeria. Kwa hiyo katika hizo mechi sita zote alicheza kwa maana ya kwanza. Hizo mechi, hizo timu tatu nyingine nilizokutajia kwenye group, maana yake tunapata mechi sita home away. Mechi hizo zote huyu bwana alipata nafasi ya kwanza, sawa, na ndio miongoni mwa wachezaji ambao wamemaliza mechi zote, sawa, wachezaji wachache kutoka kwenye kikosi cha Sfaxien. Tunapozungumzia Sfaxien tunazungumzia miongoni mwa top clubs, miongoni mwa klabu kubwa katika kandanda ya Afrika. Ni timu ambayo imeshachukua ubingwa wa Confederation mara tatu. Miongoni mwa viongozi yupo RS Berkane ambaye ndo ame-equalize katika hii edition ya mwisho, lakini kabla ya RS Berkane nyuma yake ilikuwa ni Club Sfaxien ambaye alikuwa amechukua tena mara tatu. Unapokwenda katika taifa la Tunisia, miongoni mwa mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa sana kwenye football ni pamoja na wao. Sfaxien inatajwa kuwa ni miongoni mwa klabu imara. Of course Tunisia wana timu nyingi bora, the like of Esperance, kuna Etoile du Sahel, wana US Monastir, wana House Sfaxien. Ni timu ambazo zina nguvu na zinafanya vizuri. Kwa hiyo yeye kapata nafasi kwenye kikosi cha Sfaxien. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mara kadhaa amekuwa akijumuishwa kwenye kikosi cha national team ya Guinea Syli National, timu ambayo asilimia kubwa ina depend on wachezaji wa kutoka barani Ulaya, sehemu ambayo Wagini wamejaza nyota wao wengi wako kule wanacheza, lakini wanaweza kuthubutu baadhi ya vipindi kumuita kwenye kikosi chao Conte. So kwangu mimi ni moja ya viungo bora ambaye wasifu wake unaeleza.
Kwenye mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambao Yanga walicheza dhidi ya Rayo nchini Rwanda, hakuonyesha kiwango ambacho labda watazamaji walitarajia kumuona Conte, Balla Conte yule ambaye alikuwa akizungumzwa ama kwa wale waliopata nafasi ya kumuona. Na ukisoma comment za mashabiki, kama unavyojua mashabiki anazungumza chochote kwamba Yanga wamepigwa, Yanga wamepata, usimlinganishe na Yusuf Kagoma, Conte ni kiungo wa kawaida sana. Nikuulize na wewe pia ututhibitishie kwamba unaamini tutauona ubora wa Balla Conte ambao ulipelekea mpaka Yanga wakapata shauku ya kumsajili.
Kwanza mimi siwezi kuthibitisha kwamba eti mtauona ubora watu watauona ubora wa Balla Conte ikiwa mimi sio Mungu lakini mimi sio Conte mwenyewe. Swala la kuperform au kuto kuperform ni mtu namna ambavyo amepokea. Yaani wewe umeonaje? Mechi mimi na wewe tunaweza tukaiangalia pamoja, afu wewe kuna mchezaji nikakwambia anacheza vizuri, wewe ukaniambia hapana acheze vizuri. Sawa? Lakini ukiona mpaka kelele zimekuwa nyingi hivyo watu wanasema maybe kuna kitu wao wamekiona. Unatakiwa kuheshimu mawazo yao ambao wako nayo. Lakini mchezaji kuto kudeliver maybe katika mechi moja sidhani kama ni kipimo kizuri. Yaani kwenye mechi moja tu kufanya vizuri ndo anaanza debut, sidhani kama ni kipimo kinachotosha kusema huyu hamna kitu. Mechi yenyewe wamecheza mbali na nyumbani, sehemu ambayo hakuna fan base yao. Yes, mechi yenyewe wamecheza dhidi ya moja ya wapinzani ambao wana chemistry nzuri kwa maana ya Rayon Sports, wanafahamiana vizuri sana kwa sababu kikosi chao hakijavurugika sana. Miongoni mwa wamefanya maingizo machache tu kwenye timu yao. Lakini mbali na hapo, Balla Conte ni miongoni mwa viungo wazuri. Haimaanishi kwamba unaposajili mchezaji mzuri lazima afaulu. Inaweza ikatokea asije kufanya vizuri, umeelewa? Lakini haimaanishi kwamba hakuwa mzuri huko alikotoka. No, sometimes ni usajili ndo hivyo. Watu wanatumia neno usajili kamari. Ndo mazingira kama hayo kwamba unasajili mchezaji, sio lazima huyo mchezaji uliyemleta lazima aperform. Inaweza katokea akashindwa kuperform kwenye daraja ambalo nyinyi mlikuwa mnakusudia. Hiyo ni football. Lakini pia wapo wachezaji ambao wanachelewa kuadapt, kuingia katika mfumo wa timu, kuingia katika mazingira mapya ya maisha ambayo wameenda kucheza. Huwaga natolea mfano wa Stefan Aziz. Kwenye season yake ya kwanza amekuja, inaonekana kuna talent kwenye miguu yake lakini haitoi impact. Lakini baadaye kwenye season yake ya pili ndo season ambayo akaja kuwa MVP wa ligi. Performance bora kaionyesha, kila kitu kinakubali nini na mazingira kama hayo. So inabidi uweke akiba ya maneno unapomzungumzia mchezaji. Lakini mimi si haitoshi kuweka judgment kwamba kutumia neno kafeli. Sidhani kwenye mechi moja mchezaji kwamba ndo useme timu hii imepigwa kwa sababu mechi moja ya mchezaji. Hamna, kwa sababu ukiangalia kwenye ile mechi mchezaji mpya ambaye kaperform vizuri tena kaperform kwenye numbers ni Andy Boyeli ndo kaperform. Sasa otherwise basi useme tu wachezaji wote, kwa sababu hata Celestine Ecua sio yule ambaye tulimuona kwenye michuano ya kimataifa akiwa na ASEC. Lassine Kouma aliingia, sio yani bado wachezaji bado hawajaanza kuonesha zile cheche zao. Hili ndio mechi ya kwanza anaanza kucheza. Sawa. Kwa hiyo tusubiri kadri muda unavyozidi kwenda judgment zitakuja, lakini sasa hivi kwangu mimi ni mapema sana kusema huyu mchezaji Balla Conte amefeli. Hapana.
Sawa, Mohamed Doumbia ametajwa kama ni mchezaji ambaye ana ufundi miguuni mwake, lakini mimi binafsi kiukweli sijapata hata wakati mzuri wa kumtazama nikasema, na hata naweza nikasema sifahamu hata historia yake kwa ukubwa sana. Kwa namna ambavyo umeshamfuatilia kwa upande wako, Mohamed Doumbia ni mchezaji wa namna gani ambaye Yanga wamempata, kama wanavyosema kwamba ni kama ndiye anayeziba pengo la Stephane Aziz?
Yeah, Doumbia ni mchezaji ambaye sikumuona huko alikotoka, lakini naamini katika vitu viwili. Naamini katika taifa analotokea. Mechi ile niliyomuona akucheza vibaya, inaonekana kuna kitu yuko nacho, ana uwezo, skills ni kubwa. Mwangalie kwenye dribbling, mwangalie anavyotoa mpira, decisions ambazo anazifanya. Haitoshi pia kusema ndo mchezaji bora sana kuliko wote. Hapana, unaweka pia akiba ya maneno kwa sababu ile ni mechi moja. Sawa, tunasubiri kumuona tena kadri muda unavyozidi kwenda, lakini naamini katika origin. Taifa lililotokea Ivory Coast ni miongoni mwa mataifa ambayo kwetu waga yanafanya vizuri, yanafaulu. Yani asilimia kubwa ya Ivorian hapa huwa wanafanya vizuri.
So na huyu naye pia ni Ivorian. Kwa hiyo hata iko kidogo ambacho umekiona na ukaanza kusema kwamba inaonekana kuna kitu yuko nacho watu wamesifia, miongoni mwa sababu ni mazingira ambayo ya Ki-Ivorian ya Ivory Coast yanavyowafavor wachezaji wao wanapokuja kucheza hapa. Hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zimemfanya pia na huyu aperform vizuri. So muda upo mwingi wa kutosha. Tutawaona hapa katika ligi raundi kadhaa zitakapochezwa, tunaweza kusema huyu ndo hatari zaidi or whatever.
Kwa ufupi tunamwona Andy Boyeli ndio akienda kuwa mshambuliaji tegemeo wa kikosi cha Yanga mbele ya Dube Mpumelelo.
Yes, na inawezekana sana. Inawezekana Andy Boyeli, wote ni wazuri. Dube na Andy wote ni wazuri. Boyeli sanaa ya kufunga nayo amesha prove akiwa na Zambia huko, lakini South Africa yule jamaa anafuatilia ligi sana South Africa kwa sababu ndo almost kwao. Ni Mfaransa lakini anaishi sana South Africa. Kwa hiyo amefundisha pale South Africa, anamfahamu Andy Boyeli. Kwa hiyo rahisi sana kucheza na mchezaji ambaye anamfahamu. Kwa hiyo kama yeye anamfahamu Boyeli, na kuna uwezekano mkubwa ikawa yeye ndo alimpropose.
Kocha mara kwa mara unazungumzia.
Yes. Yes. Kwa sababu Boyeli ndo miongoni mwa last signs ambazo zimeingia ndani ya Young Africa. Kwa hiyo kuna uwezekano ikawa amempropose, ndo huyu ameletewa na ndio ameanza kumpa nafasi ya kucheza, na good thing ni kwamba akapewa nafasi ya kucheza na akafanya vizuri. Na mwenyewe Boyeli anafahamu kwamba ameingia ndani ya Young Africans, kuna ushindani atakutana nao kutoka kwa Dube Prince. So lazima akaze buti ili kuweza kufanya vizuri zaidi na kuendelea kupewa nafasi na Romain Folz.
Sawa, tumalizie kwenye kikosi cha Msimbazi. Neo Maema ametambulishwa juzi pale. Na Neo Maema ni mchezaji ambaye anacheza eneo lile la kiungo namba 10. Kwenye kikosi cha Simba, Jean Charles Ahoua amehudumu kwa msimu uliopita. Ni kama ameletewa mpinzani anayefanana naye, lakini mimi nimeshuhudia baadhi ya vikosi ambavyo vimekuwa vikichorwa mtandaoni, naona Neo Maema anaanza pale, alafu Jean Charles Ahoua anaachwa bench.
Sidhani kama Fadlu Davids anaweza kufanya uamuzi wa namna hiyo, na pengine watu wanaweza kumshangaa. Hao wanaochora labda hawajui football. Labda kama kuna mchezaji ambaye Fadlu Davids atamani kuona akimkosa kwenye mechi zake ni Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye anakupa numbers uwanjani, anakufunga kwenye anatoa ofa ya magoli kwenye engo mbalimbali, anaweza kukufunga kwenye set pieces hizo free kicks ambazo kimsingi sio nafasi. Set pieces ni half chance, lakini anaweza kuconvert na kuifanya nafasi kwa maana ya kufunga. Mchezaji ambaye akipata penalty ana convert kwa 100%. Mchezaji ambaye ana nafasi ya kufunga kwenye open play. Mchezaji ambaye ana nafasi ya kutengeneza assist kwa wenzie. Mchezaji ambaye ana nafasi kubwa ya kucreate chances kwa wenzie. Simply Jean Charles Ahoua ndo mchezaji mwenye namba bora kuliko wachezaji wote ndani ya ligi kuu. Mchezaji ambaye ana nafasi kubwa ya kushinda tuzo ya kuwa MVP wa ligi kwa msimu uliomalizika. Unamwekaje benchi mchezaji wa namna hiyo? Watu hawavutiwi na Ahoua, maybe style yake ya kukimbia, umeelewa? Maybe hana mikogo kichwani, hajatia bleach, hajaweka rasta, haina vitu vya namna hiyo. Lakini kwenye numbers ndio naenda kumwangalia yeye, hivyo vitu vingine havitokei, lakini zinatokea numbers. Kwa hiyo kama numbers zinatokea, sidhani kama kuna kocha anamweka bench Jean Charles Ahoua ndani ya Simba. Labda aende matimu mengine, lakini ndani ya Simba sidhani kama kuna kocha atamweka, yani uyaweke magoli bench. Unaanzaje kuweka magoli bench? Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ana uwezo wa kucheza. Maema ndo ana kazi ya kuifanya ili amtoe Ahoua katika position ya namba 10. Sio Ahoua atolewe, yani amhofie Maema. Maema ndo anamhofia Jean Charles Ahoua. Maana yake ubora wa Ahoua ni mkubwa kwa numbers. Sasa wote hawa wanaweza kuwa pamoja ndani kwenye mfumo ambao Simba wanacheza, wana viungo watatu wa kushambulia. Kuna Elie Mpanzu, kuna Jean Charles Ahoua, kuna Kibu Dennis au Joshua Mutale katika huo upande. Upande wa Elie Mpanzu unaonekana uko vizuri, una create chances za kutosha, unalazimisha matokeo, unafanya dribbling za kutosha. Upande wa Ahoua unatoa chances za kutosha. Upande huu wa kulia, msimu uliopita alicheza Kibu kwenye duru la kwanza, duru la pili tukaona kwa asilimia kubwa akicheza Joshua Mutale. Ndio upande ambao Maema anatakiwa pia kwenda kuwatoa hawa, asimame yeye. Simuone akimtoa Mpanzu, simuone akimtoa Ahoua.
Namuona akaenda kumchallenge Joshua Mutale pamoja na Kibu Dennis ili yeye aingie. Akishindwa kwa challenge hawa, atatafutiwa alternative wacheze sehemu nyingine au asubiri bench, hawa waanze, atoke bench aingie. Kwa hivyo kwangu mimi naona kwa Ahoua sidhani kama kuna mchezaji wa kumtikisa Ahoua pale katika namba 10.